Hizi dua wanazosoma kwa Kiarabu, kwa nini wasiziseme kwa Kiswahili au kwa lugha yoyote ambayo watu wanaijua, haswa zile za masiku matukufu ya Ramadhani, yani kwenye tarawehe wakati wa kunuti?
Alhamdulillah, sala ni ibada. Ndani ya sala huwezi kusema lugha ambaye au afkari au nyiradi ambaye amefundisha Mtume sallam kinyume amefundisha Mtume sallam. Hata Kiarabu yenyewe kama badilisha, badala Allahumma hdina wasema ya Rabbi aslihna, haikubaliki. Lazima anze Allahumma hdina. Yani hata katika subhana rabbil a'la huwezi kusema subhana rabbi alladhi fawq, yani huwezi kubadilisha hata Kiarabu yenyewe, lazima ufuate hili, yani hii nasi Mtume amefundisha ni ibada hii. Sasa baadaye itakuja watu kusema basi tusome alhamdu katika lugha ya Kiswahili. Nimeona siku moja clip, si nchi gani, si Kongo, si wapi, naona Waislamu katika msala wa Idi takbira wanasoma Kiswahili, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, ita Allahu akbar. Hapana, lazima tusome kama. Alafu mimi nauliza swali, atakubali mtu asome daktari baki Kiswahili, yani kwa uzungu kule, mwambie lazima usome Kiingereza, hii lugha ambaye ya zama hii. Na sasa hii dini Allah, mtu hawezi kuchezea dini ya Allah. Na kusoma Kiarabu sio kwa ajili ya Waarabu, soma wewe Muislamu ili uelewe maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.